Kama mnavyofahamu, kwanza meneja, nimekuja hapa zaidi ya mara tatu, nadhani hii ni mara ya nne. Sasa leo nikasema nitembelee na kukagua, na kweli nimekagua, lakini nimepata taarifa ya utekelezaji wa mradi kutoka kwa meneja wa mradi. Kwa ujumla, kazi ya substation nimeridhika nayo. Kazi ya substation nimeridhika nayo, inakwenda vizuri. Tumalizie mambo madogo madogo yaliyobaki. Kwa hiyo nikupongeze sana meneja na mkandarasi Taikai, maana Taikai tulivurugana sana pale tukasema msiondoke nje ya nchi mpaka kwa kibali cha mkuu wa mkoa. Nadhani tunakwenda vizuri kwa upande wa substation, kazi inakwenda vizuri. Kwa hiyo kama ambavyo tumejiwekea, ni matumaini yangu tarehe 10 tutamaliza Agosti, kazi zote zikamilike. Na TANESCO kama ambavyo mtafanya, lazima fanye testing mapema, tufanye testing, na kwa kweli by September lazima tuanze kutumia kituo hiki. Tutumie kituo cha Makambako, tutumie Madaba pamoja na Songea, ziungane kwenye gridi ya taifa. Kwa lazima by September tuunganishe gridi ya taifa mikoa hii yote sasa. Kwa ni matumaini yetu tutaunganisha gridi ya taifa mpaka Songea. Kwa ni matumaini hayo kwamba meneja utasimamia. Na nikuombe sana TANESCO tuongeze nguvu katika hili. Kama kutakuwa na mambo madogo madogo ya kurekebisha sasa yafanyike, ili by September tutawaleta wakuu wetu wa nchi kuzindua mradi huu, ili wananchi sasa kutoka Makambako kupita Madaba mpaka Songea, kwa maana ya wilaya zote za Ludewa, Mbinga na Mtumbo zianze kupata umeme wa gridi. Kwa hiyo matumaini yetu itakwenda vizuri. Kwa hapa nawapongeza, lakini bado na shida kidogo na distribution. Usambazaji hauendi vizuri. Kwa hiyo kampuni ya Isolax nadhani ndio wanayofanya kazi hiyo, wasimamieni. Tuliwapa vijiji 120 na ni miaka ni mitatu ambayo tuliwapa kazi. Sasa kama mpaka leo umewasha vijiji 30, haijafikia hata nusu, kazi ni mbaya. Kwa hiyo nimuombe sana mkurugenzi wa kampuni, lakini na meneja wetu na injinia wa mradi, muongeze bidii. Hili jambo halikubaliki. Na nataka kujua changamoto ni nini, kwa sababu kwanza mbao ziko karibu hapa, kwa maana ya nguzo zenu mnazozitumia, nguzo za mbao ziko hapa hapa, lakini nyaya zipo, na sielewi kwa nini mnasema zinakawiwa kuingiza vifaa kutoka nje. Nategemea vifaa gani hivyo, kwa sababu nguzo hazitakiwi kutoka nje, transformer hazitakiwi kutoka nje. Vifaa gani ambavyo viko bandarini vinasubiri clearance? Kwa hiyo nielekeze sana meneja wa mradi. Meneja wa mradi, kama tulikubaliana Novemba lazima vijiji vyote 120 viunganishwe umeme Novemba mwaka huu. Hatuzidi hapo. Kwa hiyo kama ni kuwasimamia usiku na mchana, meneja wa mkoa wasimamie. Na nataka kupata taarifa nini kimewafanya mchelewe. Wale usambazaji umeme vijijini, REA wanatoa pesa, wakandarasi wapo, injinia wapo, hakuna sababu ya kuchelewa. Kwa mimi naomba kuelekeza mara ya pili, hatuta extend huu mkataba, hatutaongeza muda wa mkataba, wala sio sekunde wala sio siku wala tarehe, hatutaongeza. Kwa hiyo by November vijiji vyote 120 viunganishe umeme, wateja wote 2081 wote waunganishe umeme. Kwa hiyo naomba sana manager lisimamie kiwasho wiki ijayo.
Sawa.
Hata kama hawajaanza kujenga by Friday, Ijumaa ijayo kiwasho hicho kijiji kimoja. Muda umekwisha, muda wake. Muda wa densification ulisha Mei.
Ndio.
Leo tuko Juni tarehe 3. Sitakubali kuongeza hata tarehe 1.
Ndio.
Nataka kijiji kimoja kilichobaki kiwashwe wiki ijayo bila gharama kuongezeka.
Ndio.
Mwambie hivyo mkandarasi.
Sawa.
Sawa, vingine mimi nawapongeza kwa kweli, you have done a very good job here.